Star TV na Star Region, karibu tena katika kipindi chako pendwa cha Matendo ya Kanisa. Matendo ya Kanisa, tuko hapa katika kanisa la Waadventista wa Sabato Maliza ambalo liko katika mtaa wa Buhongwa, miongoni mwa kanisa ambalo limetengwa kutoka katika kanisa la Buhongwa. Buhongwa sasa hivi ni mtaa ambapo imetengwa nayo kutoka katika mtaa wa Nyeyezi. Leo tuko nao hapa waimbaji hawa wa Maliza. Tutakuwa tunaongea nao mawili matatu kuanzia wapi wameanza, wapi wanaendelea na muziki huu wa Injili. Kumbuka tu siko peke yangu, niko mimi Yohana Benjamin, lakini kuna dada yetu pale
Elizabeth Amos Mayuni, tukumaliza.
Maliza. Lakini bila shaka waimbaji wa Maliza hapa, kwa watazamaji mnawaambiaje? Mwambie karibuni, tuambie karibuni.
Tunawapenda sana.
Karibuni Maliza. Karibuni wapi? Maliza. Karibuni Maliza. Naam, hawa ni waimbaji wa Maliza, lakini kabla tujaanza kwa yote, hebu tuanze na wimbo wao mmoja kutambulisha, afu tunakuja kuendelea na kipindi hiki cha uimbaji na karama kanisani.
Ni sauti ya upole inayokuita uliyetanga mbali, urudi mchunga mwema, urudi mchunga mwema. Ni sauti ya upole inayokuita uliyetanga mbali, urudi mchunga mwema, urudi mchunga mwema. Na umeonywa na hayo mara ngapi ndugu yangu, ukatangatanga na mambo haya ya dunia. Ndugu, rekebisha njia zako, anakuja upesi Bwana, ili wote akija twende kwa Baba. Na umeonywa na hayo mara ngapi ndugu yangu, ukatangatanga na mambo haya ya dunia. Ndugu, rekebisha njia zako, anakuja upesi Bwana, ili wote akija twende kwa Baba. Yesu kwetu ni rafiki, mchunga mwema, apendeze tupotee. Anatamani tutulie sisi watoto wake, anatamani tutulie sisi watoto wake. Yesu kwetu ni rafiki, mchunga mwema, apendeze tupotee. Anatamani tutulie sisi watoto wake, anatamani tutulie sisi watoto wake. Na umeonywa nayo mara ngapi ndugu yangu, ukatangatanga na mambo haya ya dunia. Ndugu, rekebisha njia zako, anakuja upesi Bwana, ili wote akija twende kwa Baba. Na umeonywa na hayo mara ngapi ndugu yangu, ukatangatanga na mambo haya ya dunia. Ndugu, rekebisha njia zako, anakuja upesi Bwana, ili wote akija twende kwa Baba. Na umeonywa na hayo mara ngapi ndugu yangu, ukatangatanga na mambo haya ya dunia. Ndugu, rekebisha njia zako, anakuja upesi Bwana, ili wote akija Bwana, ili wote akija twende kwa Baba.
Naam, mtazamaji, wimbo huo umeonywa ndio umekaribisha katika kipindi hiki cha Matendo ya Kanisa. Kumbuka ni Matendo ya Kanisa, kipengele ni uimbaji na karama. Tuko na waimbaji kutoka Maliza, waimbaji wa kwaya hii katika kanisa la Waadventista Sabato Maliza. Na hapa mbele yangu kuna baadhi ya viongozi, lakini yote na yote Wasabato tuna kauli mbiu ya kusema Mungu kwanza. Mungu kwanza. Sasa Mungu kwanza, tunaanza na ombi. Mzee wa kanisa atatuongozea kwa ombi, baadaye tunaendelea na kipindi hiki. Mzee, tuongoze kwa ombi.
Asante, tuombe. Mtakatifu, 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 Jehova uliyetuumba kwa sura na mfano wako, pokea sifa na utukufu, maana unastahili. Tupo duniani kwa makusudi maalum ili tuyatimize mapenzi yako. Umetuita shambani mwako na kutukabidhi kazi ya Injili. Bwana, tubariki tunapokuwa tukiendelea kuifanya kazi hii. Wabariki wasikilizaji wetu popote pale walipo wanapofuatilia na kusikiliza kipindi hiki. Yesu, na wao wakawiwe kuandaa watu wako kwa ajili ya wokovu ujao. Endelea kututumia katika shamba lako kwa jina la Yesu. Amen.
Amina sana mzee wa kanisa. Sasa mtazamaji, hivyo ndivyo tunafungua kipindi hiki cha Matendo ya Kanisa, lakini yote na yote tutaanza utambulisho tu wa viongozi wa kwaya hii. Nianze wapi jamani? Viongozi tunaanzia wapi?
Kwa mzee mwenyewe.
Mzee mwenyewe ndio atatutambulishia kwamba uongozi, ama kila mtu atajitambulisha hapa uongozi tu, baadaye mwishoni tutakuja tujitambulishe kwamba mimi naitwa nani nini. Tunaanza mama hapo, alafu tunakuja hapa mpaka kule.
Kwa jina naitwa Mary Enos, ni mwalimu wa kwaya kumaliza.
Amen.
Rebecca Mkaruka, mwenyekiti wa kwaya kwa mwaka huu.
Amen. Yusufu Peter Bwire, mzee wa kanisa.
Dada.
Kwa jina naitwa Tea Oswald, ni mwimbaji wa kwaya Sauti ya Maliza. Karibuni sana Maliza.
Yohana Benjamin, sauti ya nne na besi.
Akusibu Mafuru, mwalimu wa kwaya Maliza.
Rachel Nkonya, mkuu wa mavazi wa mwaka huu.
Juliet Manyonyi, mwadhini wa kwaya mwaka huu.
Hao ndio viongozi. Sasa tutaanza na mwalimu wa kwaya. Mwalimu wa kwaya, kama umejitambulisha wewe mwalimu wa kwaya. Hebu tueleze sasa kwaya yako imeanza mwaka gani na ilikuwa na waimbaji wangapi?
Kwaya hii imeanza mwaka 2017 ikiwa na waimbaji 23.
Mpaka sasa mpo waimbaji wangapi?
Mpaka sasa tupo na kwaya 43.
43. Kwa hiyo zao linaongezeka. Tujipe amina kubwa. Amina. Kwa hiyo bado mnaendelea na uimbaji. Mna malengo gani hasa kwa sasa hivi katika uimbaji wenu na kipi ambacho mme advance kwenda mbele zaidi tofauti na nyuma mlivyoanza waimbaji 25?
Kiufupi mpaka saa hizi tuna mipango mingi ya kwaya ambapo ikiwepo ni na masuala ya shooting. Tunahitaji kazi yetu iweze kumtangaza Mungu katika eneo kubwa Tanzania hapa. Yeah.
Pengine katibu wa kwaya. Katibu yuko wapi? Uko hapa. Katibu wa kwaya, sasa hebu tueleze mtazamo wako wa mbele sasa hivi katika uimbaji na mna miradi gani kanisani, nini mnakusudia kukifanya baada ya Santuri Muonekano namba moja? Namba moja, kitu gani ambacho mmekusudia kukifanya kingine?
Ukiacha mbali na shooting, kwaya tuna miradi, tunakusudia kuwa na mfuko wa kwaya ambao kimsingi unaweza ukatusaidia kufanya jambo kubwa zaidi kwa mbeleni.
Kitu kingine ambacho mnatamani kufanya mradi kama mradi wa kanisa. Kuna kwaya fulani Eliza, kuna kwaya ya Sima, wao walisema wanatengeneza mashine ya kusaga na kukoboa. Sasa sijajua makanisa mengine kama nyie labda mna mradi gani mwingine mnatamani kama idea kwamba tutafanya hivi na hivi na hivi na hivi. Nimesikia studio. Studio ya nini? Makofi tafadhali. Yes. Na unajua kwaya ili kuendelea lazima muwe na studio. Gharama kubwa sana zinakuwa ni
chache, alafu ukizingatia kwa Yohana Benjamin.
Kwaya za sasa hivi kutokana na ule ubunifu wa kuwa na miradi yao inafanya wasonge mbele zaidi. Ukiachilia miaka ya nyuma walikuwa wanaile kwaya fulani sehemu fulani unaanza kutafuta kanisa, lakini sasa hivi ukizungumzia kwaya kubwa like Bellas na kadhalika Nyegezi, yani wakiitwa sehemu wao tu wenyewe.
Ngoja tuwaulize wao. Katibu hapa, mkitaka kuondoka na nyie mnaomba fedha fungu katika kanisa kwa washiriki, jamani tunaomba mtu tusaidie twende, tunaenda huku, na nyie mpo hivyo?
Pia tunafanya, japo mara nyingi tunahusika wenyewe.
Sale mnaomba kwa washiriki?
Hapana. Hapana. Hilo tunafanya wenyewe.
Mnafanya nyewe wenyewe.
Naam.
Kwa hiyo dada Eliza, kumbe wanajitegemea wao kama wao. Kwa hiyo ni mambo madogo madogo tu ambayo wao wanakuwa wanayafanya. Mama kwamba na mtazamaji, kama unajiunga na sisi, kipindi ni Matendo ya Kanisa, uimbaji na Karama. Tuko na waimbaji wa Maliza kutoka mtaa wa Buhongwa. Wapo kwa uzuri kabisa siku ya leo. Tutaongea nao, kila mmoja hapa ataongea. Dada Eliza, una swali lolote hapa kwa
Nina swali hapa ambalo nilitamani waimbaji wao walijuze, ili nitamani kujua, lakini pia watazamaji wanaotazama hivi sasa watamani kupata kitu kizuri au kitamu sana kutoka kwa watu wa Maliza. Maliza safi, naona kwanza wako vizuri. Umeshaona nao Benjamin?
Nimeona.
Wako vizuri.
Ulipouliza Maliza safi nikajua Maliza safi.
Hapana, ila Maliza wako safi.
Hebu uliza tu tuwakonge nyoyo.
Okay. Maliza safi.
Uliza swali hilo.
Swali langu nitamani kuuliza kwa kiufupi kabisa kwamba matarajio yenu nyinyi mwakani tunapoingia mwaka 2021 ni kitu gani hasa mmekipanga kukifanya?
Yaani matarajio yao ni nini hasa yajayo? Mzee wa kanisa?
Nitapendeza sana kiki kwa sababu yeye ni mzee wa kanisa.
Ninashukuru. Tuko duniani kwa kusudi maalum. Hatupo duniani kama ajali ama kwa bahati mbaya. Na kama Waadventista wa Sabato tupo duniani kama nuru kuiangazia dunia ama kuangazia mataifa waweze kumjua Kristo. Sasa kanisa la Maliza na kwaya ya Maliza kwa ujumla, mwaka 2021 kama alivyotangulia kusema mwalimu wa kwaya, tunategemea kufanya shooting, wanasema santuli mwonekano ya hiyo, tukikusudia kwamba itasaidia kuipeleka injili pengine kula ambako kwa wakati fulani tunaweza kuchelewa kufika ama tusifike. Aha. Lakini pia yapo mambo mengi, lakini mengi yanahusiana na swala zima la injili, ikiwepo na mpaka sasa tuna mialiko mingi. Kwa hiyo bado mwaka 2021 mkakati wetu ni kuhakikisha patakapowezekana kuitikia kwa haraka kila mwaliko ambao tutapewa kama kwaya kwenda na kuifanya kazi ya Mungu.
Inasemekana Maliza nyie mialiko mnabagua. Ni kweli? Tena ngoja nisimame hapa na kazia kabisa. Hapa na kazia nakaa huko. Eliza leo ni mwimbaji na mimi.
Naelewa sauti ya 10 inapatikana hapo kwako.
Sauti ya 4 na besi.
Inapatikana hapo kwako.
Naimba. Inasemekana kwaya Maliza kwenye mialiko mkiitwa mnabagua sehemu ya kwenda. Kwamba inatakiwa kwanza mkute sehemu ya kulala nzuri, mlale gesti, kama ni kijijini hamuendi, nyie mnataka za karibu karibu tu.
Si kweli, yani kimsingi mialiko tumepata mingi ya makambi pia effort, lakini tumekuwa tukiitikia kwa moyo safi na tunafika kwa muda mwafaka bila kuangalia ni sehemu gani. Mfano mfupi, ni wiki chache tu zimepita hapa tumemaliza makambi South Nyanza, tulikuwa tumealikwa hapo katika sekondari ya Nyanza. Tumefika hapa, hatukujali kuwa tunaenda kuwahubiria labda pale ni wanafunzi kwamba ni watoto, maana kumekuwa na changamoto kama kwaya inapokuwa imeshapata jina inakuwa ikienda sehemu basi inaenda kutokana na jina lake, kwamba kwa kuwa nyinyi tayari mmeshafahamika mna jina, basi mnakapoimba mnapewa amina nyingi, hamwezi mkaenda sehemu kama ya wanafunzi, mnataka muende kwa makanisa makubwa Yani kwa mfano hapa Mwanza ukiitwa labda uende Nyegezi, uende Kirumba, lakini sisi tumekuwa mbaraka hata kwa watoto wadogo sehemu yote tunaenda.
makubwa tu. sehemu yote mnaenda, Hata kwa watoto mnaenda, yani ile hebu tujaribu ile watoto.
Makofi mengi sana. Ila sasa kuna mmoja nimemwona eti mgongo na tumbo, nasema mgongo na tumbo. Hongereni sana. Kwa kweli hilo limekuwa ni swali ambalo limekuwa na ukakasi sana kwa baadhi ya watu. Mtazamaji, kama unajiunga na sisi, ni Matendo ya Kanisa, uimbaji na karama. Niko Yohana Benjamin, bila kusahau dada yangu
Elizabeth Nabos Malindi.
Elizabeth Naboth yupo hapa, na tupate mapumziko mafupi. Tukirejea nitakujuza nini kinachoendelea. Kumbuka tu hii ni Star TV na Star Region, kipindi ni Matendo ya Kanisa, uimbaji na karama kanisani. Karibu.
Tunawakaribisheni nyote kutazama Matendo ya Kanisa. Ni kipindi kinachoelimisha kirushwacho Star
Asante kama unajiunga na sisi, bado hujachelewa mtazamaji. Kipindi ni Matendo ya Kanisa, uimbaji na karama kanisani, na tuko na waimbaji
Maliza kwaya.
Maliza Kwaya, na ni kanisa linaitwa
Maliza.
Maliza.
Yaani ni kumaliza maliza kweli.
Maliza. Alafu mzee wa kanisa, kwa nini ikaitwa Maliza au huku mtaa huku unaitwa Maliza?
Sisi pamoja na kwamba mtaa ni Maliza, ingawa tuko mtaa wa Kagee, lakini mtaa wa jirani ni Maliza, lakini tulipenda jina la Maliza maana kimsingi ni sisi tuliokabidhiwa kazi ya Injili kuimaliza.
Wanamaliza. Eliza, tupe swali jingine hapo.
Ukweli kwanza kaka Yohana Benjamin nimependa sana kitu, wamekuja kumaliza kazi ya Mungu.
Kumaliza. Wao ni kumaliza.
Yaani wao ni kumaliza tu. Ndio maana nyumba yao ya Umeonywa, umesikia vizuri? Ni tamu.
Na wamemaliza.
Na wamemaliza. Wakaja natumika wakamaliza.
Wakamaliza.
Sasa na kwenye interview hii wanataka kumaliza kabisa.
Wanamaliza. Na leo wakitoka hapa kwenda kwenye mahubiri, wakishahubiri pote wana
Maliza.
Ukifanya hivi na hivi maliza.
maliza. Kwenye chakula pote bado. Sawa.
Kwa hiyo kama kuna mjamzito hapa akizaa mtoto leo anamaliza.
Sasa Eliza, hebu twende hapo, kuna swali gani labda hapo? Maana kuna maswali mtazamaji, kuna maswali ambayo wameandaa wao ambao walitamani tuwaulize. Hebu twende swali hilo jingine.
Kuna swali hapa linasema kwa taarifa, yani kiufupi kwamba wao ni kwaya changa, tunaweza kusema hivyo, wana miaka miwili toka wametengwa, si ndio? Lakini wamepata mialiko mingi sana sana. Kwa mimi nitamani kujua kwa niaba ya mtazamaji aliyepo nyumbani kusikiliza hivi sasa na kutazama pia, waambie ni kwa nini wao wamekuwa wametengwa na wamekuwa wachanga, lakini wamepata mialiko mingi sana sana. Siri ya mafanikio ni nini? Lakini na pia ni kwa nini watu wamewafahamu kwa uharaka zaidi angali wao ni wachanga?
Bado ni wachanga lakini wanaenda kumaliza kazi ya Bwana.
Wanamaliza sana kazi ya Bwana mbele kwa mbele.
Wanapanda moto kwenda juu. Naomba tujibu nani?
Licha ya uchanga, ukisoma katika Biblia kuna kijana anaitwa Daudi. Alikuwa ni mchanga, lakini mambo aliyoyafanya unayafahamu?
Daudi. Daudi. Daudi, tuendelee.
Sawa sawa. Alifanya mambo makubwa. Kwa hiyo hata sisi, na bahati nzuri nikupe hiki, kuna wimbo unaitwa Daudi.
Daudi.
Mzuri kweli, upo.
Upo kwenye video?
Hapana.
Hebu imbeni akapela kidogo tu Daudi.
Sikilizeni kisa kimoja kutoka nchi ya Israeli, kisa kizuri sana. Alikuwa akimcha Mungu, Mungu naye akamuona, ndipo Daudi kainuliwa, ndipo naye Daudi kainuliwa.
Makofi mengi. Ndipo Daudi kainuliwa. Nimewezea?
Amna, umekosea.
Nimekosea kwenye ndipo Daudi. Sauti mayai mama. Mnatamani mtuimbie wimbo gani ambao uko kwenye Saturi Muonekano kwa sasa hivi dada?
Umeonywa.
Umeonywa. Huo ni kama wimbo wangapi kwenye DVD yenu?
Wa kwanza.
Wa kwanza, Umeonywa. Dada Eliza anaenda kutuimbia wimbo Umeonywa. Mtazamaji aende, wameshauweka. Umeonywa mnaipenda sana. Nyingine anaipenda huyu.
Anaipenda huyu.
Wewe unaonekana ni mwinjilisti wewe.
Kwa kweli.
Wewe ni mwinjilisti.
Umejuaje?
Hebu tupe wimbo
Napenda wimbo wa Ileteni Mizigo.
Ileteni mizigo. Mzee wa kanisa hapo, ileteni mizigo. Mizigo hiyo mizigo. Ileteni mizigo mtazamaji, twende tukatazame huo wimbo kutoka kwa hawa waimbaji wa Maliza. Mara baada ya hapo tunakuja kuendelea na mjadala mwingine wa kuhusu kwa hii inavyosonga kwenda mbele na kumaliza kazi ya Bwana. Karibu.
Dunia imenilemea, shida matatizo, kila siku ipitayo naona bora ya jana. Dunia imenilemea, shida matatizo, kila siku ipitayo naona bora ya jana.
Rafiki, usisononeshwe na ya dunia, hata kama umesononeshwa, mtazame Bwana. Rafiki yangu, mtazame Bwana, kimbilio lako, hata kama ulikutana na mabaya mengi, kimbilio lako hey, yeah.
Nileteni mizigo kwangu, maneno asema Bwana, atawapumzisha Bwana Mwokozi. Nileteni mizigo kwangu, na maneno asema Bwana, atawapumzisha Bwana Mwokozi. Mwambie Bwana atakusikia, atakutoa mizigo yako iliyokulemea. Mwambie Bwana atakusikia, atakutoa mizigo yako iliyokulemea. Leo naileta shida kwako Bwana, maana nimeambiwa kimbilio letu ni wewe Bwana. Leo naileta shida kwako Bwana, maana nimeambiwa kimbilio letu ni wewe Bwana.
Haijawahi mtoto wa Mungu ahangaike, wakati Mungu alitupenda toka mwanzo. Wamtegemea Bwana, Bwana ni kama mlima Sayuni. Jaribu lolote ni lazima liwe na mlango wa kutokea. Hey, hey, yeah.
Nileteni mizigo kwangu, maneno asema Bwana, atawapumzisha Bwana Mwokozi. Nileteni mizigo kwangu, na maneno asema Bwana, atawapumzisha Bwana Mwokozi. Mwambie Bwana atakusikia, atakutoa mizigo yako iliyokulemea. Mwambie Bwana
Atakusikia, atakutoa mizigo yako iliyokulemea. Ileteni mizigo kwangu, maneno asema Bwana, atawapumzisha Bwana Mwokozi. Ileteni mizigo kwangu, maneno asema Bwana, atawapumzisha Bwana Mwokozi. Mwambie Bwana atakusikia, atakutoa mizigo yako iliyokulemea. Mwambie Bwana atakusikia, atakutoa mizigo yako iliyokulemea. Ileteni mizigo kwangu, maneno asema Bwana, atawapumzisha Bwana Mwokozi. Ileteni mizigo kwangu, maneno asema Bwana, atawapumzisha Bwana Mwokozi. Mwambie Bwana atakusikia, atakutoa mizigo yako iliyokulemea. Mwambie Bwana atakusikia, atakutoa mizigo yako iliyokulemea. Ileteni mizigo kwangu, maneno asema Bwana, atawapumzisha Bwana Mwokozi. Ileteni mizigo kwangu, maneno asema Bwana, atawapumzisha Bwana Mwokozi. Mwambie Bwana atakusikia, atakutoa mizigo yako iliyokulemea. Mwambie Bwana atakusikia, atakutoa mizigo yako iliyokulemea.
Naam mtazamaji, hivyo ndivyo tunavyoendelea. Bado tuko na watu wa Maliza, kwaya Maliza, kama walivyosema hapo mwanzo, wamekuja kumaliza. Yohana Benjamin, nina swali hapa natamani kulipata kutoka kwa mwazini.
Mwazini wa kwaya.
Mwazini wa kwaya.
Unajua mwazini ndio mwenye.
Mwenye.
Yaani hata kama safari kwaya inasafiri, asipoenda mwazini, mwenyekiti hamna kwaya.
Tumemaliza mchezo.
Uliza swali.
Mwazini, unajua wanasema kwenye mafanikio huwa hapakosi nini? Changamoto. Mwazini, ungetuambia labda changamoto unayopata mkitaka kwenda kwenye safari, natokea labda mmeitwa sehemu fulani, kuna wale wenzangu na mimi sasa siku imefika sasa siku ya tukio. Saa 2 kamili anakuja saa 5.
Sogezee mic hapo
Kimsingi kwa kwaya Maliza hawa watu wa Mungu wamejitoa, changamoto zipo lakini si za kivile sana. Wanajali wakati na wanajitoa kwa wakati. Kwa hiyo yani tunaenda vizuri kama tulivyokubaliana na ni mawakili wa muda.
Mwazini unawatetea maana Yohana Benjamin si unaelewa heka heka zikifikaga.
Hapana, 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 hapana.
Hata wale wasio kujaga kwenye mazoezi nao.
Sasa unasikia? Unasikia? Waimbaji wako hivi. Kama kuna mialiko utaona na ambao walikuwa wanakuja mara moja moja kwenye zoezi. Kama kuna mwaliko sasa wanapiga zoezi la wiki nzima, wote utawaona wote wanaenda. Sijui na hapo Maliza ipo, mwazini muulize hapo.
Mwazini niambie eti na wewe hapa Maliza lipo hili jambo.
Muulize.
Hapana. Nawapenda sana watu wa Maliza kwa sababu wamejitoa. Yaani kama jinsi walivyo jina lao la Maliza, kimsingi wanamaliza kila kitu, yani kiko sawa.
Amina, mbarikiwe.
Kila kitu kinaenda vizuri tena kwa wakati.
Mbarikiwe sana sana watu wa Maliza. Mwenyekiti wa kwaya ya Maliza. Ongera kwanza mwenyekiti mwanamke.
Amen.
Mwenyekiti mwanamke, mwanamke, mwanamke.
Mwanamke.
Haya, wanawake mwape nafasi zao na wao.
Mwanamke. Mnaweza hasa mkiwezeshwa. Yaani kwanza hongereni sana kwa Maliza kumchagua mwenyekiti mwanamke. Angali na mzee wa kanisa yupo hapo anaweka mwanamke, hiyo jambo ifikirie mara mbili mbili kaka Yohana.
Ndio, muulize swali hapo.
Niambie mwenyekiti, lakini pia wajuze watazamaji wanaokutazama hivi sasa, ni wewe umepewa jukumu kubwa hasa la kusimamia hii kwaya. Unawezaje kumanage muda wako katika shughuli zako binafsi, lakini pia na swala zima la kujali kwaya?
Asante kwa swali zuri. Kwanza namshukuru sana Mungu kwa sababu pamoja na majukumu mengi ambayo ninayo aliona ni vyema niweze kutumika katika nafasi hii.
Amen.
Pamoja na kazi ambazo ninazo, lakini kama tunavyosema Mungu kwanza, mengine baadaye. Katika kazi zangu ninampa nafasi Mungu. Lakini kwa swali ambalo umesema ninawezaje, wakati mwingine nakuwa sipo ndio, lakini namshukuru sana Mungu, namshukuru sana. Nina viongozi wengi wazuri ambao tunashirikiana kwa pamoja. Kwa wakati ambapo hata kama mimi sipo, anapokuwepo mwazini, anapokuwepo mwalimu, anapokuwepo katibu, anapokuwepo mkuu wa nidhamu, mambo yanaenda vizuri tu.
Sasa mwenyekiti, leo uko hapa na vyombo vya habari viko hapa na mmetuita. Unatamani nini sasa kwa watazamaji ama mtazamaji yuko hapo nyumbani, mwingine kwenye simu yake hapo, anatamani kitu ambacho mnatamani kukiomba msaada kwenye vyombo vya habari, mnatamani mfanyiwe nini na watazamaji?
Asante sana. Sisi kama kwaya Maliza kama tungehitaji msaada au mtu akisema nataka tuwasaidie kitu gani, kwa kweli tunaimba na tunapata mialiko mingi, lakini mpaka sasa hatujajenga kanisa. Kwa hiyo kama tuna watu ambao wanaweza wakatusikiliza, wangepata nafasi ya kututembelea, wakaona mahali ambapo tunaabudia, wangetusaidia katika hilo. Sio kwamba sisi hatujafanya kitu, tumefanya kitu, tumeanza kujenga, tumemaliza msingi na tumenyanyua nguzo, lakini bado tunaendelea kuongeza kiwanja cha kanisa ili tupate eneo zuri kwa ajili ya kumwabudu Mungu.
Bado funguka, hapo ndipo mahali penyewe sasa. Hapo ndipo mahali penyewe. Jingine au kuna mtu anasaidia kwamba mnatamani mtazamaji awasaidie kitu gani?
Labda swala jingine ambalo kwa watazamaji tunaliomba sana support kwao. Sababu ibada mara nyingi zinafanywa na watu. Na watu wenyewe ndio sisi na watazamaji wanaotuangalia. Sasa tunapokosa support yao wao kama watazamaji na wasikilizaji wa nyimbo zetu kwa namna moja au nyingine, sababu unaponunua hata DVD yetu unakuwa umefanya nini? Umeisupport kwaya yetu. Na tayari kwa hiyo DVD unaokuwa umeinunua, ina maana ule ni mchango umefanya nini? Umeenda kanisani, unaenda kufanya nini? Kujenga kanisa. Lakini pia kama mnavyofahamu kwaya, sisi kama sisi kwaya yetu hatutarajii sana isimamiwe na kanisa, yani kwa masuala ya kifedha. Tunahitaji kujisimamia wenyewe.
Wenyewe.
Na kipato moja wapo ambacho tunakitarajia au tunakitegemea ni pamoja na uzinduzi wa DVD zetu au mauzo. Sasa watazamaji wao ndio wanunuzi wa kwanza ambao ni support yao bila kujali dini au kabila na mahali popote walipo. Na bahati nzuri CD zetu wameshazitranslate lugha. Kwa hiyo wewe kama ni Mwingereza unaelewa Kiingereza, unaelewa vizuri tu kwa maandishi yanayopita pale chini. Mswahili hivyo.
Sasa hapo hapo sawa, mtazamaji anatamani kweli afanyaje?
Kwa hiyo
Achukue hiyo santuri muonekano ya kwenu na hawezi akaipata. Sasa anatamani aipate, hakuna mawasiliano, na mwingine yuko Uganda, mwingine yuko Ruvuma, yuko Mtwara, Mbeya, na anatamani apate kazi yenu. Sasa anawapataje?
Saizi bahati nzuri tunamshukuru Mungu, ulimwengu tulipofika saizi ni mahali pazuri sana. Kupata DVD tunaweza tukaposti kwa njia ya kwa usafiri kama mabasi kwa watu humu mikoani, kupitia sisi viongozi wenyewe kwenye kwaya, lakini pia mtandaoni zipo tayari.
YouTube kwa jina gani?
Ipo YouTube Maliza SDA Choir.
Maliza SDA Choir.
Nyimbo zote 8 zipo safi kabisa.
Labda mawasiliano, namba za simu.
Na namba za simu
Mwenyekiti sasa au mzee wa kanisa, mwenyekiti namba zako?
Namba zangu za simu ni 0652 876 812.
Rudia tena.
0652 876 812.
Asante. Msije mkafikiri na wapromote kwa ajili ya biashara. Mimi hapa ni kwa ajili ya utume uende sehemu nyingine. Tumeelewana jamani? Mimi nataka utume tu uende kwingine jamani. Haya, dada hapo unaitwa nani?
Naitwa Tea Oswald.
Tea Oswadi, unatamani wimbo gani tena kwa sasa hivi mwende mkamwimbie mtazamaji abarikiwe?
Natamani wimbo wa hekaluni.
Hekaluni, mtazamaji, ndio wimbo wanaenda kuleta. Hekaluni mbona umekuwa na makofi hivi? Nadhani ni wimbo Eliza?
Wimbo fulani hivi makini.
Wimbo makini.
Yes, nimeusikiliza, ni wimbo fulani hivi makini. Kwanza ukipigwa unaweza ukapata ladha fulani ya kutaka kusinzia hivi. Yaani unakubembeleza huku unabarikiwa taratibu.
Amina.
Twende tukabarikiwe na wimbo huo mtazamaji.
Makelele ndani ya kanisa na minong'ono havihitajiki. Utulivu na unyenyekevu vyahitajika. Tulia miguuni pake Bwana, kwake kuna mibaraka. Dunia yote iwe kimya mbele za Bwana. Makelele ndani ya kanisa na minong'ono havihitajiki. Utulivu na unyenyekevu vyahitajika. Tulia miguuni pake Bwana, kwake kuna mibaraka. Dunia yote iwe kimya mbele za Bwana.
Tulieni hekaluni mwake, Bwana yu katikati yetu. Ndiyo wakati wa kumwambia ile shida yako. Tulieni hekaluni mwake, Bwana yu katikati yetu. Ndiyo wakati wa kumwambia ile shida yako. Tunakuomba Bwana, siku ya leo utupumzishe. Kwa kweli mizigo ni mizito iliyo mioyoni mwetu. Tunakuomba Bwana, siku ya leo utupumzishe. Kwa kweli mizigo ni mizito iliyo mioyoni mwetu.
Mengi jamani. Naam, wimbo mzuri sana Hekalu. Kwa mimi nimeusikia ukiwa kanisani kaa kimya.
Umeusikiliza Yohana Benjamin? Kimya. Yaani ni sawa sawa na ile kanisa unaloingia ukifika mlangoni, tafadhali zima simu yako.
Zima simu yako.
Amen.
Sasa kuna maswali hapo walikuwa wameandaa kwa ajili ya kuuliza Star Religion.
Wana maswali ya kwao hapa.
Wape kabisa, mpe mwalimu hapa atusomee mwalimu mwenyewe.
Watusomee kabisa mwazini.
Sasa mlikuwa mmejipanga, ndio mlikuwa mmeandaa kipindi kwa ajili yetu au
Asante, asante sana. Awali ya yote ninapenda sana kutumia fursa hii kushukuru sana Star Religion kupitia kipindi chake cha Matendo ya Kanisa. Kwa kweli mbarikiwe sana.
Amina.
Kwa kweli mnafanya kazi vizuri sana.
Amen.
Asante sana. Cha msingi ambacho nataka tu nijue kwanza, kipindi cha Matendo ya Kanisa kimekuwa ni mbaraka mkubwa sana kwa watu wengi.
Ndio.
Kipindi hiki ambacho mara nyingi sana binafsi nimekuwa nikishuhudia Yohana akikisimamia, na kwa kweli amekuwa ni mbaraka mkubwa sana na amekuwa
Oh, yes.
na kimsingi huenda yeye mwenyewe pamoja na kipindi kingine, kipindi hiki kumefanya watu wengi kuvutiwa na kuweza kufuatia kipindi hiki. Sasa ninachotaka kujua tu ni kitu kimoja. Je, Yohana anapokisimamia mara kwa mara ama anapokiongoza mara kwa mara, yeye ndio mbunifu na mwasisi wa kipindi hiki, ama pengine ni kwa sababu tu ya mgawanyo wa majukumu Ndio maana pengine yeye anakuwepo kama kutekeleza. Asante.
Hii naomba niijibu hii. Kumbe jamani mnaangalia sana Matendo ya Kanisa. Sana. Asanteni sana. Tunashukuru. Cha kwanza, Matendo ya Kanisa imekuwa ni baraka kweli kama unavyosema, ila shukrani zimrudie nani? Mungu. Hatuwezi kujisifu sisi kama sisi kwamba tunaweza, ila Mungu afanyeje? Ashukuriwe. Matendo ya Kanisa si kwamba Yohana tu ndo ambaye yeye anaonekana mbele ya kamera, ila kuna watu walioko nyuma ya kamera. Zaidi ya watu 50 wapo huko nyuma ya kamera. Kwa hiyo kuna mzizi mkubwa sana ulioko kule nyuma ndio wanao support hii kazi. Kuna wainjilisti, kuna wachungaji, kina nani wanaombea hii kazi. Na nyie pia. Yaani kuna watu wanaoombea hii kazi na kazi inaenda vizuri kabisa na imepata mafanikio makubwa mpaka leo. Watu waliobatizwa kupitia kipindi hiki cha Matendo ya Kanisa ni 2227. Yes. Na jana tu hapa kuna mtu ametuma ujumbe yuko Mbeya anahitaji kubatizwa, tukampa namba za mkuu wa mawasiliano wa jimbo la Mbeya, kwa hiyo ataenda kubatizwa.
Asante, swali langu ni hili. Akitokea mtu mwingine ambaye anaweza akabuni kipindi kingine tofauti na hiki, yani ila kikawa kama kinafanana na hiki, na chenyewe pia ambacho kinaweza kikawa mbaraka kwa watu, je, anaweza akapata nafasi katika chaneli yenu hii ya Star Religion?
Sawa. Ni kweli, ila nisije nikawa muongeaji. Unajua kila mtu akosi kuwa na boss, si ndio? Mwenyekiti yuko hapa, njoo kae tu hapa uwajibu kwa hilo swali. Baadaye tutasikiliza swali jingine kwa mtazamaji hapa, mwimbaji. Karibu mwenyekiti.
Na nishukuru sana kwa swali zuri, niwashukuru sana waimbaji wa Maliza. Kwa kweli mmekuja ulimwenguni kumaliza kazi ya Bwana. Unaruhusiwa kuleta maoni yako, ushauri, kama una kipindi chochote ambacho unafikiri kwamba unaweza ukakifanya au ukatupa ushauri huo. Ndio maana kila siku kati ya vile vipindi vinakwenda huwa kuna namba inapita pale chini ya runinga kwa maoni, kwa ushauri, kwa maswali, kwa maulizo, unatuma pale, unatueleza. Wakati mwingine kama sisi ambao tunafanya kama hivi, basi unatuambia natamani kuwe na hiki na hiki na hiki na hiki. Nasi kwa usikivu kabisa na kwa moyo wa shukrani na kupokea, tunayafanyia kazi hayo yote.
Amina.
Swali lingine.
Yeye nilivyomuelewa amesema kwamba huenda ana kipindi, si ndio mama?
Ndio kabisa.
Anataka alete kipindi.
Alete kipindi.
Kipindi, kama una kipindi unaruhusiwa kuleta, na kuna wahariri, kuna hawa, kuna huyu dada Eliza, kuna Yohana, kuna kina sisi. Kwa hiyo kama una kipindi unakileta, tunakiangalia maudhui yake kama kinatufaa katika kuongoa roho na kuwafanya watu wengine wabarikiwe, tunakukaribisha sana, na tunamkaribisha mtu mwingine yoyote ambaye ana kipindi au ana mawazo fulani maalum kabisa, karibu.
Nadhani amejibiwa vizuri sana. Kaka hapo ulikuwa na swali gani?
Swali langu limejikita kwa upande wa shooting. Kwanza niwapongeze Star Religion. Kiukweli mmekuwa mbaraka sana kwa wananchi bila kujali dini au kabila. Mmetuhubiria sana kwa njia nyingi nyingi, tunaona kazi yenu inaendelea ulimwenguni na inakuwa na mafanikio. Lakini swali langu limejikita sehemu moja. Sisi kama kwaya Maliza tunahitaji kusimamia misingi ile ya Kiadventista wa Sabato kwa maana ya uimbaji, lakini pia shooting. Sasa tunafurahia kufanya kazi na wenzetu zaidi kwa sababu wao nao tayari wanafahamu misingi ya nini ya imani yetu. Sasa mimi nikawa najiuliza swali moja, kutokana na nyinyi ni watu kutoka kanisani kwetu, je, na nyinyi mnajihusisha na masuala ya shooting? Kwa maana kuwa tunaweza tukafanya kazi na nyinyi kwa santuri muonekano, na kama ni ndio, kwa gharama gani labda, ili na sisi tukabarikiwa na kazi zenu, tuendelea kusambaza injili ulimwenguni.
Hilo swali ambalo alijibu dada wa masoko. Kuna dada wa masoko. Hayo ndio sasa ndio sehemu yake. Mambo yote hayo uliouliza hayo, hebu Eliza, karibu yajibu. Naona ndio kitengo chako.
Amina, na pia kubarikiwe kwa swali zuri sana. Labda nikwambie tu kitu kwa niaba pia ya Maliza, lakini pia watazamaji wanaotazama hivi sasa, ya kuwa kazi tunafanya, shooting tunafanya, na si shooting tu, hata audio tunafanya, biti tunatengeneza, maharusi tunashuti. Yaani kazi zote ambazo zinahusiana na uinjilisti au ibada zote tunafanya, makanisa yote.
Lakini pia kwa upande wa gharama wanasema kila kitu kwa hiyo mkija sisi tunaelewana. Kwa hamna kinachoshindikana.
Kweli, naomba nimalizie tu hapo. Unajua kumbe sisi Star Religion hatupo kibiashara jamani. Tupo kuongoa roho za watu. Msije yani kuna kwaya nyingi sana ambazo tumezishuti na nyimbo zao zinaonekana Ukerewe kule, sijui kuna watu wa Buselesele kule, wa Mgasa wengi, Swanga Marugesha kule, kwaya nyingi sana ambazo tumeshuti na zinaonekana kule na audio tumezitengeneza sisi wenyewe. Lakini pia mwenyekiti, hujawaambia kwamba kipindi cha Matendo ya Kanisa tayari tumeingiza kipengele cha kanisani kwetu kinahusisha maharusi. Sijui umeelewa eh? Kwa hiyo kama una harusi yako, yani tunakuja kanisani kwetu, tunakuja tunafanya kipindi cha maharusi. Ila harusi yenyewe tunafanya tu ibada, ila nafungishwa ndoa na nini tayari tunamaliza. Ile ya ukumbini sasa kule ni maelewano huko, mtakubaliana. Ila kipindi cha maharusi tumekianzisha rasmi kabisa, kitakuwepo. Na kuna vipindi zaidi ya
Ukiacha vipindi hivyo, tuna vipindi vingine ambavyo tumeenda kuvianzisha sasa hivi muda si mrefu. Kipindi kile cha asubuhi ambacho inaitwa Asubuhi Matumaini, mtaendelea kuona kuanzia saa 12, wachungaji wakikubariki, wakikutia moyo uanze na Bwana. Lakini pia usiku tunategemea pia kuwa na kipindi kingine ambacho kitakufanya uendelee kulala na baraka za Bwana kabla ya nyimbo. Kipindi hiki cha Star Legend, Channel Star Legend ni masaa 24. Lakini kuna 12 tunaanza na Bwana, tunaitwa nini Leliza? Asubuhi ya Matumaini, alafu kutakuwa na kipindi saa 4 usiku cha kukufanya ulale na wazo jema la usiku, alafu baada hapo endelea na uimbaji. Kwa hiyo vipindi hivyo vitaendelea kuwepo kuanzia sasa na kuendelea. Vipindi vya maharusi, vipindi vya mahojiano kama haya, kutembelea makanisani, kuzungumza na watu wa Mungu,
waimbaji binafsi
tunabarikiwa sana. Waimbaji binafsi pia mnakaribishwa, msisite kututafuta na kutuita muda wote, wakati wote. Kwa kifupi, tunazunguka sana nchi nzima. Tunafurahi sana kuja katika kanisa la Maliza. Leo ni tarehe 10 na ngapi Eliza?
Leo tarehe 14.
Leo tarehe 14 mwezi wa 11, mtazamaji, tupo Maliza. Lakini kesho kwa neema ya Mungu tarehe 15 tutakuwa Buhongwa kwenye harusi. Yote tunakwenda nayo live. Lakini juzi Yohana ulikuwa wapi?
kama
Na hiyo harusi ya juzi ilikuwa juma ngapi ile harusi?
Jumapili.
Ilikuwa Jumapili kwisha mtazamaji. Leo ni tarehe 14, Jumapili kwisha nafikiri ilikuwa tarehe 8. Ile harusi imerushwa jana usiku. Kwa hiyo kama unahitaji hata kuwa na harusi yako, wala usiogope. Muone tu Eliza, mtazungumza chini ya meza na mambo yatakuwa. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, nikualike sana, karibu katika huduma zetu za Star Religion.
Oh, naam, wimbo tunaomalizana nao ni wimbo gani? Utukuzwe. Mtazamaji, wimbo wa Utukuzwe ndio tunaenda kumalizana nao, na naitwa Yohana Benjamin ambaye nimekuandalia matangazo haya kwa siku hii ya leo, bila kusahau dada Eliza pale naye alikuwepo kwa uzuri kabisa, mwenyekiti Nyamuandi yupo kwa uzuri kabisa, lakini bila kusahau waliounganisha matangazo haya kule studio, wapangaji wa vipindi Violet Shinji, bila kusahau dada Viki Neema pale, asanteni sana. Lenada Mwalabu, Bernard James, asante sana kwa kuwa pamoja katika mibaraka hii ya siku hii ya leo.
Utukuzwe Baba uliye mbinguni, sifa utukufu ikurudie wewe, ulimwengu wote ukusifu wewe, hakuna mwingine wa kuabudiwa. Utukuzwe Baba uliye mbinguni, sifa utukufu ikurudie wewe, ulimwengu wote ukusifu wewe, hakuna mwingine wa kuabudiwa. Kwa kweli Bwana, hapa duniani hakuna mwingine wa kuabudiwa ila wewe Bwana. Matendo yako ni makuu sana, hayawezi elezeka. Kwa kweli Bwana, usifiwe milele. Kwa kweli Bwana, hapa duniani hakuna mwingine wa kuabudiwa ila wewe Bwana. Matendo yako ni makuu sana, hayawezi elezeka. Kwa kweli Bwana, usifiwe milele. Utukuzwe Baba wa kuabudiwa. Utukuzwe Baba uliye mbinguni, sifa utukufu ikurudie wewe, ulimwengu wote ukusifu wewe, hakuna mwingine wa kuabudiwa.
Kuna watu walio wengi duniani, kwani bado hawamtukuzi Bwana. Lakini jua siku moja huyu huyu Bwana Yesu atakuja atupeleke kwake. Kuna watu walio wengi duniani, kwani bado hawamtukuzi Bwana. Lakini jua siku moja huyu huyu Bwana Yesu atakuja atupeleke kwake.
Utukuzwe Baba uliye mbinguni, sifa utukufu ikurudie wewe, ulimwengu wote ukusifu wewe, hakuna mwingine wa kuabudiwa. Utukuzwe Baba uliye mbinguni, sifa utukufu ikurudie wewe, ulimwengu wote ukusifu wewe, hakuna mwingine wa kuabudiwa. Utukuzwe Baba uliye mbinguni, sifa utukufu ikurudie wewe, ulimwengu wote ukusifu wewe, hakuna mwingine wa kuabudiwa.